Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Hii ni kujionea maendeleo ya utekelezwaji wa maagizo ya serikali kuhusu ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya. Halmashauri ya wilaya ya Buchosa ni moja kati ya halmashauri zilizoanzishwa mwaka 2015 ambapo inaundwa na eneo lote la jimbo la Buchosa. Hapa ni kisiwani Kome ambapo pana kituo cha afya Nyamisu.
Kwa nini nauliza mkurugenzi? Mimi nimeletewa milioni 400, nimetumia milioni 218. Sasa kwa jinsi ambavyo najua hivi vituo vilivyo, sioni jinsi ambavyo nyinyi mtamaliza kazi. Labda kama uelewa wangu ni mdogo. Na tatizo la milioni 400 ni kwamba huko kwingine zimefanya kazi extra. Yaani ukienda kama Kaangala, niliwaelekeza muende Kaangala na Karume. Yaani vituo kizima kimekarabatiwa. Yaani sio majengo haya tu. Yaani tunachotegemea hii milioni 400, haya majengo yote yakarabatiwe haya. Yote haya. Lakini sasa ndio maana nimeanza kukukaba wewe. Yaani ungeniambia kwamba vifaa vyote mnavyo tayari, hizi zilizobaki ni za kazi tu ya ujenzi, ningekuelewa.
Hapa ni Kome. Nyuma yangu ni kibao kinachoonyesha kituo cha afya Kome, moja kati ya vituo ambavyo vimepata mgao wa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ukarabati wa vituo hivi vya afya. Hiki ndicho kimepelekea mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella kuweza kufanya uzuru huku katika vituo hivi na kuweza kujionea nini matumizi ya pesa hiki. Mimi ni Edmond Ruta, endelea kuwa nami kuona nini ambacho kinafaa. Jumla ya shilingi milioni 218 zimekwisha tumika kati ya milioni 400 zilizogawiwa katika kituo hiki, ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza haridhishwi na mwenendo wa kasi ya ujenzi wa kituo, kitu kinachopelekea kusitisha mkataba ya awali, na sasa mkuu wa wilaya na timu yake watajipanga kuona ni nini kifanyike zaidi kwa siku zilizobaki.
Mikataba yote ya leba nimeifuta ya mafundi. DC njoo huku, mwenyekiti wa halmashauri njooni hapa, simamieni kuweka mikataba na mafundi. Kwa hela hiyo milioni 6 aliyochukua afanye kazi mpaka amalize, inatosha.
Hapo ni kisiwani Kome. Kituo kingine ni hospitali ya wilaya ya halmashauri ya wilaya Buchosa. Mambo yapo hivi.
Lakini hapa tulimwambia kaimu mkurugenzi wakati ule wasimamishe kwa sababu kulikuwa kuna issue za mikataba. Walikuwa wanasema mkataba ulikuwa hujasainiwa. Kwa hiyo tukaambia wasimamishe mpaka vile vipengele vya mkataba vikae vizuri, mkataba usainiwe na mwenyekiti na mkurugenzi na wale wanaohusika, alafu ndo waendelee na kazi.
Sasa mkataba umesainiwa?
Na pia sasa tumuulize mkurugenzi, mwenyekiti alisaini
Tumesaini leo baada ya kuwa amefanya marekebisho vile sasa vilikuwa
leo?
Sasa leo mmesaini saa ngapi na tulikuwa wote?
Saa ngapi wakati
si asubuhi saa 2:30.
Eh? Sasa mbona mwenyekiti na wewe anakuja sana?
Kati ya milioni 400 tayari zimebaki milioni 250, ambapo hapa napo mkuu wa mkoa anatengua mkataba wa awali na kumtaka fundi mkuu kuendeleza ujenzi hadi mwisho kwa gharama ambayo amekwisha lipwa hadi sasa.
Sikiliza, wao wameshakulipa shilingi ngapi? 24 million mpaka kwenye gebo. Malizia hiyo na hamna malipo mengine yoyote kufanyika. Sawa bwana. Na hamna mkataba unaosimama.
Zahanati nyingine ni ile ya Kisenyi iliyopo katika halmashauri ya wilaya Sengerema, ambapo hapa ni kutazama utekelezwaji wa pesa zilizotolewa na Mheshimiwa Rais katika moja ya ahadi zake.
Mkuu, hili jengo tunalimaliza kwa
Jamani, mimi tarehe 30 ya mwezi wa 6 nakuja kufungua hili jengo.
itakuwa limeisha
Yaani limeisha na madirisha yake na kila kitu, nini nini, vyoo vyake vimewekewa tiles.
tarehe 30 mwezi wa
Hizo ndizo zahanati na vituo vya afya ambavyo vimetembelewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza ili kujionea utekelezwaji wake, ambapo viwili ametengua mkataba wa awali na kimoja amesisitiza kukamilika kwa wakati. Maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ni kwamba zisitishwe malipo mengine yoyote na pesa zilizokwisha kutolewa ndizo hizo zitumike kukamilisha ujenzi huu wa jengo hili. Nikiripoti kutoka hapa Buchosa Isaka, mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.